Ya Kiswahili. Mwanzo sura ya 2 aya 18 hadi 24. Sikiliza neno la uzima upate kuwa mzima. Neno linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na ndege na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwambie mwenzio leo usikie sana.
Bwira uwo mwicaranye ati uyu munsi wumve cyane.
Kiko chakula cha kutosha kwa ajili yako.
Hari ibyo kurya bikwiye ku bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vimekaangwa vizuri, tumetiemo na nyanya za uhakika.
Kandi byakaranzwe neza, bashyizemo n'amatomati akwiye.
Kwa wenye kupenda kapilipili kidogo kamo pia, msiwe na shida.
Ku bakunda agapiripiri karimo, ntimugire ikibazo.
Kama mkitaka pilipili mbuzi, pilipili moni au hizi nyingine za kitaalamu, zote zimewekwa kando kando.
Agapiripiri, akapiripiri zose ziri iruhande,
Utachukua size kwa nafasi yako mwenyewe,
wowe urashiramo iyo ushaka kandi ntutinye.
wala usihofu lolote. Na wasiopenda pilipili, kiko chakula chenu kando.
N'udakunda agapiripiri hari n'ibindi,
Wasiokula chumvi, chakula chenu cha wasiokuwa na chumvi kiko kando pia.
n'abatarya kunyu, ibyo kurya bitagira umunyu biraho.
Kila kitu, wale wanaopenda mayoneze kidogo, blue band kidogo kutia kwenye nyama, vyote vipo.
Ikintu cyose, abakunda utumayoneze twose turinga byose biri.
Mwambie jirani yako usiwe na wasiwasi, chakula chako kipo.
Mubwira uwo mwicaranye ntugire ikibazo, ibyo kurya byawe birahari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza wowe ujya mu ijuru.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake.
Uhoraho aravuga ati si byiza ko umuntu yibana.
Tuko pamoja?
Amen.
Sio binadamu anatoa fikra.
Si umwana w'umuntu yatanze icyo cyiyumviro.
Binadamu aliumbwa mapema akaishi, lakini Bwana akaona si vema awe peke yake.
Umwana w'umuntu yaremwe kare arabaho, ariko Uhoraho abona si byiza ko yibana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tumesema siku za nyuma, siku ya sita wanadamu wanafikiri ni kama kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mu minsi irenganye, umunsi wa gatandatu, twavuze ko umwana w'umuntu yibaza ngo ni kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba.
Hisabu wanapigwa kombo kabisa.
Ibi mu giharuro vraiment ntaho nta na kimwe batora.
Hisabu ya kimungu ni tofauti na ya kibinadamu.
Mu giharuro cy'Imana kiratandukanye n'icy'abana b'abantu.
Bwana aliwapa wana wa Israeli kwa aina ya kimwili, akawaambia siku ya saba mpumzike.
Uhoraho yahaye Abayisiraheli mu buryo bw'umubiri, ababwira ati umunsi w'indwi muruhuke.
Ni aina ya kimwili, lakini sio aina ya kiroho kama mimi na wewe tunavyoambiwa.
Ni mu buryo bw'umubiri, ariko si mu buryo bw'impwemu nk'uko je nawe turiko turabwirwa.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho siku moja ni zaidi ya siku 1000.
Kubera mu isi y'impwemu umunsi umwe urenze iminsi 1000.
Sasa ukisema siku ya Sabato ndio nipumzike, sasa unasikia utapumzika siku ngapi?
Uvuze ati ku munsi w'isabato nduhuke, wumva uzoruhuka iminsi ingahe?
Tuko pamoja? Kwa hiyo utafanya miaka 1000 hauendi kufanya kazi yoyote ile.
Uzogira imyaka 1000 utajya gukora ikintu na kimwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kama mtu huelewi, ndivyo yanavyokwenda.
Ariko nimba udatahura uko niko bigenda.
Lakini Bwana akufungue leo, wewe ambao unanisikiliza upate kuelewa sana.
Ariko Uhoraho akugurura uyu munsi, wowe uriko uranyumviriza ushobore gutahura rwose.
Upate kuelewa sana.
Ushobore gutahura gose.
Ilikuwa baada ya siku 5,
Inyuma y'iminsi 5, umunsi wa gatandatu, acarema umwana w'umuntu.
siku ya sita akaumba binadamu. Binadamu alivyoumbika kwenye siku ya sita akaendelea kuishi.
Umwana w'umuntu amaze kuremwa ku munsi wa gatandatu abandanya abaho.
Maana siku ya sita sio siku moja kama binadamu tunavyoiona.
Kuko umunsi wa gatandatu si umunsi umwe nk'uko abana b'abantu tuwubona.
Sio, haiko kama unavyoielewa.
Ntibimeze nk'uko wowe ubitahura.
Akaishi leo, akaishi kesho, akaishi kesho kutwa, akaishi mtondogo, akaishi mwezi, akaishi mwezi, akaishi mwezi, akaishi mwaka, akaishi mwaka.
Abaho uyu munsi, na hirya y'ejo, na hirya y'ejo, ukwezi, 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 abaho.
Tuko pamoja?
Nti
Miaka zaidi ya 30
imyaka irenze 30
anaishi akiwa peke yake Adam.
ariko abaho wenyene.
Lakini kwenye siku hiyo hiyo moja ya sita anaishi mwenyewe tayari miaka 30 katika ulimwengu wa mwili
Ariko kuri uwo munsi nyene wa gatandatu abayeho mu myaka 30 mu isi y'umubiri ari wenyene.
akiwa peke yake. Siku hiyo hiyo ya sita, hiyo hiyo moja, Bwana akaona si vema,
Uwo munsi rero wa gatandatu, uwo munsi nyene, Uhoraho abona ati si vyiza, si vyiza haba namba yuko Adamu yokwibana.
sio vema hata kidogo ya kwamba Adamu awe peke yake. Akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Aca aravuga ati ndamugirira umufasha basa.
Siku hiyo hiyo moja ya sita
Uwo munsi nyene wa gatandatu ararema,
akaumba ndege wa angani,
arema inyoni zo mu kirere, arema ibitungano, arema
wanyama wa kufugwa, wanyama wa mwitu, wa baharini, vyote vikaumbwa.
ibikoko vyo mw'ishamba, arema n'ivyo mu kiyaga, vyose birarema.
Siku hiyo hiyo moja, hiyo hiyo siku moja, akaenda na waleta kwa Adamu.
Uwo munsi umwe nyene, uwo munsi nyene arabazana kwa Adamu.
Leo wanakuja wanyama hawa, huyu anampanga jina, huyu anamuita jina, huyu anamuita jina, na huyu anamuita jina, yule anamuita jina, huyu anamuita jina.
Uyu munsi bakaza akagita izina, akamwita izina, n'uyu akamwita izina, n'uriya akamwita izina, uriya akamwita izina, n'uyu akamwita izina.
Vikawa ndo majina yavyo.
Biba ari ayo mazina yabo.
Kesho panakuja wengine wanyama, Bwana analeta, naambia huyu anaitwa, ataitwa hivi, huyu ni mnyama anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani, na wewe utaishi majini.
Ejo bukeye haza abandi bikoko, umwami aramuzanira ati Adamu nawe ati uyu azokwitwa uyu, uyu nawe azokwitwa gutya, nawe uzobaho, wewe uzoba mu mazi, na
Kiboko wewe utaenda kuishi majini, na wewe utaenda kuishi majini au nchi kavu. Mamba wewe nenda majini, nyinyi samaki mtaishi majini.
wewe uzoba mu mazi, amafi yo mu kiyaga, ayo mafi yo mu kiyaga arayita amazina, na bugingo n'ubu niko vyitwa.
Akawaita majina, na ndiyo kawa majina yao. Siku ya kufuata tena wakaletwa wengine, akaangalia, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa jina hili, wewe utaitwa jina hili.
Ku munsi rero ukurikira azana abandi, araraba ati wowe uzokwitwa gutya, nawe uzokwitwa gutya, nawe uzokwitwa gutya, nawe uzokwitwa gutya.
Siku ikaisha, siku nyingine tena, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi.
Umunsi urarengana, uwundi munsi uraza, wowe uzokwitwa gutya, wowe uzokwitwa gutya, wowe uzokwitwa gutya.
Siku ikaisha, siku nyingine tena, mpaka wanyama wote walivyokwisha.
Umunsi urahera, uwundi munsi kandi, kugeza aho ibikoko vyose vyaheze.
Akaingia sasa kwenye vitu.
Yinjira ku bintu ati ibi ni ibiharage, ati ibi ni ibigori, ati aya ni imyembe, ati aya ni amapapayo, ati mwebwe ni voka, ati mwebwe ni igitoki, mwebwe ni igitoki kamara masenge, mwebwe ni gutya, mwebwe ni gutya, nabi biba ari amazina yabo.
We nyinyi ni maharagi, nini mihindi, nyinyi ni mahembe, nyinyi mapapayo, nyinyi ni parachichi, nyinyi ni ndizi mbivu, ninyi kamara wa masenge, ninyi ni hivi, ninyi ni hivi. Vikawa ndo majina. Wewe utakuwa sima, wewe utakuwa matofali ya kuchomwa, matofali mabichi, nyinyi mtakuwa mabati, nyinyi mtakuwa mawe, wewe utakuwa mchanga, wewe utakuwa changarao, wewe utakuwa vyote, wewe mihogo, wewe.
Ati wewe ni iyi ni sima, ati azoba amatafari ahiye, amatafari, ati aya n'amabati, aya n'amabuye, ati uyu n'umusenyi, ati wowe uzoba icangarao, vyose, ati n'imyumbati.
Ndio ikawa majina. Siku kwa siku aliendelea kuwaita majina.
Amazina ku munsi ku munsi yashishikaye kugenda avyita amazina, agenda abizita amazina ku munsi wa gatandatu.
Siku hiyo hiyo ya sita, kila wanyama wanavyokuja, huku Bwana amekaa kando
Uko ibikoko vyose vyaza, umwami yari yicaye iruhande ariko aritegereza n'Imana mu isi y'impwemu, araraba Adamu arabe ico aza kunezererwa muri ivyo vyose.
anaangalia. Yeye ni Mungu katika ulimwengu wa roho, anamwangalia Adamu aone nini atakachofurahia katika vyote hivyo. Alivyoangalia, anaona Adamu anavita majina na vinaenda.
Aravye abona Adamu aravyise amazina kandi bikagenda, kavyita amazina, mwebwe muzoba mw'ishamba nabo bakaca mw'ishamba.
Naita majina, nyinyi mtaishi porini na wanaenda zao porini. Nyinyi mtaishi majini na waenda zao majini.
Ati mwebwe ibi ni ivyo mu mazi bikagenda mu mazi, bakaja n'amafi binjira mu mazi.
Wakaingia majini na samaki zikaingia majini. Yakaangalia, Nyinyi mtaita kuku, mtaishi, mtakuwa wa kufugwa nyinyi.
Mwebwe n'inkoko muzoba ibitungwa.
Na vikaenda vyote.
Kandi byose biragenda.
Kila kimoja kikaenda kivyake vyake.
Ikintu cyose kiragenda ukwaco.
Ni siku hiyo hiyo moja ya sita, katika ulimwengu wa mwili ni masiku mengi.
Uwo munsi umwe wa gatandatu mu isi y'impwemu ni iminsi myinshi.
Katika ulimwengu wa roho ni siku moja.
Mu isi y'impwemu ni umunsi umwe.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko uriko uratahura.
Kwenye ulimwengu wa roho ni siku moja.
Mu isi y'impwemu ni umunsi umwe.
Kwenye ulimwengu wa mwili ni masiku mengi iliyoendelea.
Mu isi y'umubiri ni iminsi myinshi yakomeje.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Siku zilivyoendelea, alivyoendelea kuvipanga majina mpaka mwisho, mwisho wa kila kitu yakawa ndo majina yake.
Uko iminsi yabandanije, uko yabandanya avyita amazina kugeza ku mpera ya byose, biba ari vyo amazina yabyo.
Lakini pamoja na hivyo vyote, pamoja na hayo yote, pamoja na kila jambo, hata hivyo wa kufanana naye kama Adamu alivyokuwa anataka.
Ariko hamwe n'ivyo vyose, hamwe n'ivyo vyose, hamwe n'ikintu cyose, hamwe n'ivyo, uwo basa nk'uko Adamu yabishaka, Uhoraho abona ati gushika iyi saha ntaraboneka, gushika iyi saha ntaraboneka.
Bwana akaona mpaka sasa bado, mpaka sasa bado, nifanye nini?
Ati nkora iki?
Mpaka sasa Adamu hajawa na kuridhika.
Kugeza aho Adamu ntiyari bwabumbwe neza.
Malengo ya kuviumba vyote ni kumuumbia Adamu msaidizi.
Intumbero rero yo kurema vyose ni ukumuremera rero Adamu umufasha.
Lakini hivi vyote ambavyo nimeumba,
Ariko ibi vyose naremye,
Adamu hajampata hemo msaidizi.
Adamu ntiyaronsemo umufasha.
Yamkini kwa sababu nimevitoa kivyake.
Kumbure ko yoba
Ni kwa sababu nimevitoa kivyake.
ashobora kuba yabikuye,
Sasa namtoa ndani mwake, alafu nione na huyo kama ataelewa au itakuwaje.
ashobora kubera yabiremye mu ukwavyo, aca aravuga ati reka rero ndamukuremo umuntu muri we.
Akamlaza usingizi mzito, fanya operation, katoa mfupa mmoja, akatoa na sehemu ya nyama, zile nyama akazizidisha, na ule mfupa akaupanua ulivyo, akautengeneza mwanamke, sehemu ile akabanisha, kashona alivyo Mungu bila uzi wa kibinadamu.
Niho rero yamuryamika itiro butikoma, aca aramugira operation, akuramo igufa rimwe, akura n'ahantu za nyama arazigwiza, na rya gufa araryagura, ararihinguramo umugore, hariya hantu hashiramo inyama, arongera aramadikaho atanyuzi y'umwana w'umuntu akoresheje.
Kwa hiyo akawa tayari, akamwacha, akampunguzia usingizi, ukaenda unapungua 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 unapungua, mwisho akatoka kwenye usingizi.
Aca aba ameze neza, aramureka, agenda amugabanyiriza itiro, araza kwikoma.
Anatoka kwenye usingizi, anamuona mwingine tayari yuko hapo amesimama.
Avuye yikomye, abona uwundi muntu ari ngaho aricaye aho arahagaze.
Huyu ametoka wapi?
Ati uyu nawe avuye hehe?
Huyu sasa naye ametoka wapi?
Ati uyu nawe avuye he? Ati
Kuna kitu cha special kimefanyika.
Ati hari ibintu bidasanzwe byakoretse.
Tangu nimeumbwa na Bwana Mungu sijawahi kusinzia hivi.
Ati kuva naremwe n'Uhoraho Imana sinari bwasinzire gutya, ko nasinziriye cyane, kw'itiro ryanje ryabaye ryinshi, niki cyakoretse?
Mbona nimesinzia sana? Mbona usingizi wangu umekuwa mwingi? Nini kimefanyika? Akajua kuna kile Bwana amefanya.
Aca aramenya hari icyo Uhoraho yakoze.
Akamwangalia vema, akamtazama vema, jicho kwa jicho, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, sikio kwa sikio, kila kitu akamwangalia.
Aramuraba neza, aramwitegereza neza, ijisho ku rindi, izuru ku rindi, igutwi ku rindi, ikintu cyose aramuraba.
Alivyomwangalia akasema, oh, huyu ninavyomuona ni mfupa katika hii mifupa yangu.
Amaze kumuraba, aca aravuga ati "Ah." Ati uyu uko ndamubona, ati ni igufa mu magufa yanje. Ati uko ndiko ndamwitegereza neza, ati ni inyama yo mu nyama zanje.
Ninavyomwangalia vema ni nyama katika nyama yangu. Nikimwangalia vema, hakika ninaona huyu ametoka ndani yangu, ataitwa mwanamke.
Ndiko ndamwitegereza neza, ati vy'ukuri uyu yavuye mu mara yanje, azokwitwa umugore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia nikwambie, ni tofauti na mawazo ya wanadamu,
Ariko umva ndakubwire, biratandukanye rero n'ivyiyumviro vy'umwana w'umuntu,
ni tofauti na fikra za kibinadamu,
biratandukanye n'ivyiyumviro vy'umuntu,
ni tofauti na muono wa kibinadamu,
biratandukanye n'ukuntu abantu babibona, biratandukanye rwose,
ni tofauti kabisa. Ni tofauti na jinsi unavyofikiri, ni tofauti na jinsi unavyowaza, ni tofauti na jinsi unavyoona.
biratandukanye no kuvyibaza, biratandukanye n'ukuntu uvyiyumvira, biratandukanye no kubibona.
Leo ni siku gani?
Uyu munsi ni umunsi wa ryari?
Jamani, siku gani leo?
Uyu munsi ni kuwa Mungu.
Jumapili, si ni kweli?
Ndiyo, ndiyo.
Ni kweli? Jana ilikuwa Jumamosi, si ni kweli?
Ku munsi uheze wari wa gatandatu.
Ni kweli, si kweli?
Ndiyo.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho,
Ariko mu isi y'impwemu,
hii siku mnayoiona ni kanukta tu, wala sio hata siku.
uyu munsi mubona ni akanyuguti, ntabwo ari n'umunsi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sio hata siku kwenye ulimwengu wa roho.
Ntabwo ari n'umunsi mu isi y'impwemu.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari uko aratahura.
Ndio maana utasikia vinakuchanganya.
Nico gituma uzokumva bikuvazazaniye, bikuzazaniye.
Vitakuchanganya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wanyama aliyeumbwa mwanzo ni Adam,
Ibikoko uwaremwe ubwa mbere yari umuntu,
kwa siku hiyo hiyo moja, lakini miaka tofauti katika ulimwengu wa mwili.
ariko mu myaka itandukanye mu isi y'umubiri.
Siku hiyo hiyo, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni siku hiyo hiyo moja, siku ya sita.
Uwo munsi nyene, ariko mu isi y'impwemu yari umunsi umwe wa gatandatu.
Ni siku hiyo moja ya sita.
Yari umunsi umwe wa gatandatu.
Lakini kwenye
Ariko mu isi
ulimwengu wa mwili ni mamiaka mengi yamepita.
w'umubiri ni imyaka myinshi yari yarenganye.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa? Kuna mmoja anaelewa? Jamani, kuna mmoja anaelewa?
Hari uriko aratahura,
Niulize, kuna mmoja anaelewa hapo? Jamani, hapo kuna mmoja anaelewa?
hari uriko aratahura, hari uriko arabitahura.
Huku kuna mmoja anaelewa? Ubarikiwe na Bwana.
Umwami aduhe umugisha.
Nataka uelewe vizuri.
Shaka rero kutahura neza.
Ni hapo mara kwa mara ninasaidia wale wanaoweza kuwasaidia.
Naho kenshi nshobora gufasha abo nshoboye nshobora gufasha.
Unasikia mtu anakwambia, mimi ni msabato.
Umuntu akakubwira ati jewe ndi umusabato,
Anakwambia naishika Jumamosi sana.
akakubwira ko umunsi wa sabato awufata, ati oya ntushobora kuyishobora iryo bwirizwa, iyo ntiyari iwawe, iyo si iyawe, barayihawe mu buryo bw'umubiri, twebwe turayifise ariko ni mu mpwemu.
Naambia huwezi kuiweza hiyo sheria wewe. Hiyo haikuwa yako. Hiyo sio yako. Walipewa kimwili. Sisi tunayo lakini kiroho. Siku zote ni za Bwana.
Iminsi yose ni iy'Uhoraho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu hiyo siku ya kupumzika ina miaka kama 1000 au zaidi.
Kuko uwo munsi wo kuruhuka ufise imyaka irenze 1000.
Sasa utapumzika siku ngapi?
None wowe uzoruhuka ryari?
Na utafanya kazi lini?
Kandi uzokora ryari?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndivyo tunavyozungumza.
Mu byo tuvuga, uwo munsi nyene, umunsi wa gatandatu, yaremwe Adamu,
Hiyo siku moja ya sita aliumbwa Adam kwanza. Akaishi miaka zaidi ya miaka 30 katika ulimwengu wa roho.
abaho imyaka irenze 30 mu isi y'impwemu.
Lakini kwenye ulimwengu wa mwili ni siku moja ya sita.
Ariko mu isi y'umubiri ni umunsi umwe wa gatandatu.
Sorry. Kwenye ulimwengu wa roho ni siku moja ya sita.
Mu isi y'impwemu ni umunsi umwe wa gatandatu.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni miaka mingi zaidi.
Ariko mu isi y'impwemu ni imyaka myinshi irenze.
Miaka mingi. Kwa hiyo alivyoumbwa Adam aliishi miaka zaidi ya 30,
Adamu rero amaze kuremwa yabaye imyaka irenze 30, irenze 30 ari wenyene.
zaidi ya miaka 30 akiwa peke yake. Baadaye Bwana akaumba wanyama.
Hanyuma Uhoraho arema ibikoko,
Akaumba wanyama tofauti tofauti.
arema ibikoko bitandukanye.
Ni siku hiyo hiyo.
Ni uwo munsi nyene, ni uwo munsi nyene wa gatandatu, ni uwo munsi nyene kuhoraho, umunsi umwe wa
Ni siku hiyo hiyo ya sita. Ni siku hiyo hiyo moja kwake yeye Bwana. Moja hiyo kwake. Lakini kwetu sisi wanadamu ni mamiaka mengi.
ariko twebwe abana b'abantu ni imyaka myinshi.
Ndio maana anasema siku moja kwa Bwana ni sawa na miaka 1000.
Nico gituma yavuze ati umunsi umwe kuhoraho nico kimwe n'imyaka 1000.
Siku moja kwa Bwana ni kama mkesha wa jana ukiisha pita.
Iminsi umwe, umunsi umwe ni nk'ijoro ryarenganye kuhoraho.
Tuko pamoja? Jamani, tuko wote?
Ndiyo.
Kwa hiyo akafanya miaka, anaenda anaumba, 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 na ndio kisha anawaleta kwa Adam.
Acagira imyaka, agenda ararema, agenda ararema, arema. Niko yabazana kwa Adamu akabaha amazina.
Adam anaitwa majina. Adam anaitwa majina. Miaka mingi kwenye ulimwengu wa roho, wa mwili ni miaka mingi iliishi.
Imyaka myinshi yarenganye, imyaka myinshi yabayeho.
Miaka mingi sana. Mingi kabisa.
Myinshi.
Hiyo miaka yote Adam akaishi na wanyama
Iyo myaka yose Adamu abana n'ibikoko ari wenyene.
akiwa kwenye upweke. Baada ya miaka mingi ya kuishi na wanyama,
Inyuma y'imyaka myinshi amaze kubana n'ibikoko, niho rero yaciye amukuramo umugore.
akamletea, akamuchomoa ndani mwanamke. Baada ya miaka mingi akamuita huyu ni mwanamke sasa.
Inyuma y'imyaka myinshi acamwita ko ari umugore.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Zile siku zote, ile miaka yote, ile miaka yote, miaka yote unayosikia
Iriya myaka yose, iriya myaka yose, iyo myaka yose uri kurumva iregeranywa, irya myaka yose irenze imyaka 1000 mu isi y'umubiri, iregeranywa yose, ica yita umunsi umwe.
ikakusanywa, ile miaka yote zaidi ya miaka 1000 katika ulimwengu wa mwili ikakusanywa yote, ikaitwa siku moja. Je, kuna mmoja anaelewa?
Aho uriko arabitahura?
Kuna mmoja anaelewa? Ubarikiwe na Bwana.
Ile miaka yote, narudia tena, ile miaka yote, miaka yote ile ya utendaji wa Bwana, Adamu kuumbwa,
Iriya myaka yose, iyo myaka yose y'ibikorwa Uhoraho yakora, Adamu kuremwa, ibikoko kuremwa,
wanyama kuumbwa. Ukiingia kwenye ulimwengu wa mwili,
winjiye mu isi y'umubiri, uri mu isi y'umubiri
kwenye ulimwengu wa mwili utafikiri kwa mfano kama leo Jumapili, utafikiri Adamu aliumbwa asubuhi saa 1, ikafika saa 3, saa 4, saa 5
nk'uyu munsi ku wa Mungu, mengo Adamu yaremwe mu gitondo saa 1, hagera saa 3, saa 4, saa 5, waremwa ibikoko,
wakaumbwa wanyama, ikafika saa 9 akawapanga majina, ikafika saa 10, saa 11 akaumbwa mwanamke,
saa 9 bita amazina, saa 10, saa 11 arema umugore, agera mu ijoro umwami araheza kurema ibintu byose biba biruzuye.
ikafika usiku Bwana kamaliza uumbaji, kila kitu kimekamilika. Ni hivyo wanadamu wanaweza kufikiri, ikawa ndio siku moja, lakini sivyo ilivyokuwa.
Uko niko umwana w'umuntu ashobora kwiyumvira, iba ari umunsi umwe, ariko siko vyari bimeze.
Ni miaka mingi ilipita, ni miaka mingi.
Ni imyaka myinshi yarenganye, ni imyaka myinshi.
Na ndio maana katika kujitetea kwa Adam baada ya kosa,
Nico gituma mu kwisigura kwa Adamu amaze gukosha yavuze ati icyaha canje
anasema kutenda kwangu uovu ni yule mwanamke uliyenipa.
nurya mugore wampaye.
Tuko pamoja jamani? Tuko wote? Kwa sababu
Ati kubera
aliishi miaka mingi yuko peke yake,
yabayeho imyaka myinshi ari wenyene,
ndio maana anajitetea kwa namna hiyo, niliishi peke yangu sikukosea.
nico gituma yisiguye uko ati nabaye jenyene sinakosheje.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni, nataka uelewe kitu.
Umva rero wowe uja mu ijuru, shaka kutahura ikintu.
Adam
Adamu
akaishi na mkewe.
abana n'umugore wiwe.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
katika mwendelezo,
muri uku kubandanya
nyoka eti alikuwa mwerevu
ati inzoka yarusha ubugunge
katika vyote alivyoviumba, kaambia nendeni, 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 nendeni.
muri byose yarema, avuga ati nimugende, nimugende, nimugende.
Na ukumbuke Eva ni msaidizi,
Kandi wibuke ko Eva yari umufasha, wibuke ico.
kumbuka hilo. Adam yeye alikuwa na shughuli, lakini huu ni msaidizi, anakwenda kazini, anafanya kazi.
Adamu nawe we yarafise igikorwa, ariko uyu yari umufasha, agenda mu bikorwa, agakora ibikorwa, Eva agasigara wenyene.
Eva anabaki peke yake. Kwa njia kama hiyo, nyoka akapata nafasi, akapata mazungumzo na Eva,
Muri ubwo buryo inzoka rero ironka ikibanza, ironka umwanya wo kuvugana na Eva, avugana nawe ku minsi itari mike, mu gihe kitari gike, mu gihe cyinshi, kugeza aho yashitse ku gicamwa, kugeza aho yahamagaye n'umugabo wiwe no kumwereka ubwiza bw'icamwa, ikosa rirabaho.
akazungumza naye kwa siku za kutosha, kwa muda wa kutosha, kwa muda wa kutosha, mpaka alifikia kula tunda, mpaka akafikia kumwita na mumewe na kumuonesha uzuri wa tunda, na kosa likawepo. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Aliyekwenda kumdanganya Eva ni nyoka ambaye yuko pamoja na wanyama wengine, na yeye ni mnyama mwanyama wengine.
Uwagiye kubesha Eva ni inzoka yari kumwe n'ibindi bikoko, nawe yari igikoko mu bindi.
Sijui kama unanielewa. Ni mnyama katika wanyama wengine,
Ni igikoko mu bindi bikoko, niho yavuye mu bindi bikoko aza kubesha Eva.
ndio akatoka kwenye unyama wake akaja kumdanganya Eva. Na Eva akamsikiliza.
Eva nawe aramumviriza.
Narudia kusema ni mnyama katika wanyama wengine.
Ndabazi ni igikoko mu bindi bikoko.
Sijui kama unanielewa hapo. Na ujue kuna wanyama wa kufugwa, kuna wanyama ndio hivyo tena wa kutembea tembea kienyeji.
Hari ibikoko by'ibitungwa, hari ibikoko bipfa kugenda uko nyene.
Utakuta hata kwenye majani ukipita unakutana nyoka imepita wakati mwingine, je, hamzioni wakiziua mitaani?
Urasanga no mu byatsi inzoka yarenganye, muhora mubona bazica.
Tuko pamoja? Asa kwenye ulimwengu wa roho, Ibilisi, wanyama wale wale, tabia zile zile za wanyama, akainua viumbe,
Mu isi y'impwemu, Satani, bariya babiriya bikoko, ingeso zijya nyene z'ibikoko, aca azana ashira hejuru ibikoko, azana ibikoko, azana ivyaremwe,
akainua viumbe, akafanya viumbe fulani au watu.
agira ibiremwa kanaka.
Narudia kusema, hizi ndege mnavyosikia, ndege imefanya ajali, watu wamepotea, ndege na watu.
Izi ndege zitwara abantu kumva zagize isanganya, abantu bakamanganye, mukumva ngo ubwato bwibiye, abantu bose bari bazima baribira.
Mnasikia meli imezama na watu wote walikuwa hai, wakazama wote.
Unasikia kana kwamba gari imefanya ajali, wote wamekufa
Ukumva imodoka yagize isanganya bose bapfuye, canke hakize bake.
au wamesalimika wachache. Wale mnaosikia wamekufa, wale mnasikia wamepotea, hawakupotea.
Bariya mumva bapfuye, bariya mumva bakamanganye, bariya ntibaba bakamanganye, bariya Satani arabafata, arabafata, agafata biriya bikoko, ziriya mpwemu za biriya bikoko na majini.
Ibilisi amewachukua, amewapokonya, anawapokonya, anachukua vile vidudu, zile roho za vidudu ni majini. Kumbukeni nimewashuhudia siku moja, sijui kama mnakumbuka, kuokoka kwangu lilikuwa jini ambalo nilikuwa ninaongea nalo na lilijifanya kunisaidia mimi sana.
Nimwibuke narabashingiye intahe umunsi umwe, sinzi ko mwibuka gukizwa kwanje. Hariho ijini naganira kandi ryigeze ryamfasha.
Tuko pamoja? Wakati huo jini hilo nililielewa ya kwamba likitaka kudhihirika linadhihirika likiwa nyoka ya kijani.
Iryo jini nararitahuye yuko iryo jini rishatse kunyiyereka ryaza mu ishusho y'inzoka y'icyatsi gitoto.
Tuko pamoja? Sasa basi, wokovu wangu wakati walikasirika kuona nimeokoka, wakataka kuniunguzia ndani ya nyumba na vitu vyote.
Agakiza kanje rero, igihe bashavuye babona nakijijwe, bashaka kunturira mu nzu n'ibintu byose, n'ibintu byose.
Na vitu vyote. Kwanza ilikuja ile nyoka kwanza, nikaitambua.
Habanje kuza iyo nzoka, iyo nzoka ndayitahura.
Wewe ungeiona, wewe ungeona ni nyoka.
Wewe wari kuyibona, wari kubona ko ari inzoka bisanzwe, ariko je ndayibonye namenye ko ari jini.
Mimi nilivyoiona nikajua ni jini. Sikuona kama ni nyoka kwa sababu nilivijua.
Sinabonye ko ari inzoka kuko narabitahuye.
Nikaanza kukemea, we twirimba we, kwa jina la Yesu, twirimba na kuchoma kwa jina la Yesu, na kuchoma we twirimba.
Ntangura gukemea izina rya Yesu, wa nzoka ndaguturiye izina rya Yesu.
Inaruka huku inaruka huku, mimi naikemea.
Igasimba igasimba, jewe ndayikankamira.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Nakimbizana nayo ndani ya nyumba,
Nkirukankana na yo mu nzu, ikagwa hasi, nkayikankamira,
inateremka chini, napanda juu kwa jina la Yesu, nachukua takuwa kwa jina la Yesu, twirimba we, na, hauna uwezo kwa jina la Yesu, twirimba we, na hauna uwezo, mimi nishaokoka, mimi siko wenu tena, kwa jina la Yesu nakukemea, toka twirimba, toka.
akayikankamira mu izina rya Yesu, akayikankamira mu izina rya Yesu, narakijijwe. Ati genda mu izina rya Yesu, narakijijwe.
Sikusema toka nyoka, kwa sababu nilijua sio nyoka, ni jini.
Ntiyavuze ngo va wa nzoka, kuko yamenye atari inzoka, ni jini, ni jini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililijua.
Narayimenye.
Sasa basi, kadiri wanavyojigeuza hivyo, sasa ulimwengu wa sasa wanaingia ndani ya watu.
Hanyuma uko vyihindura gutyo mu isi ya none, barinjira mu bantu, mu kwinjira mu bantu bakakorana, mugakorana ahantu hatandukanye, ahantu hatandukanye.
Katika kuingia ndani ya watu, mnafanya nao kazi sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Na katika kufanya nao kazi, unaona kana kwamba ni rafiki mzuri, na wakati mwingine wanatumika vizuri kuliko wengine,
Kandi muri uko gukorana ukabona ko umengo ni umugenzi mwiza, kandi mu kindi gihe ugasanga barakora neza kurusha abandi, kandi ukabona n'abantu biyubara, uzomukunda ubibaza ngo ni amahoro, kumbe uriko urakorana n'umuntu igihande umuntu igihande ijini utabizi.
na ni waangalifu zaidi. Utampenda ukijua ni salama, kumbe unatumika na nusu mtu nusu jini bila kujua. Kumbe walichukua ile miili ya wale watu waliopotea, waliopoteza, waliozama ndani ya maji.
Kumbe bafashe ya mibiri y'abariya bantu bakamanganye, babakamanganije, bariya bibiye mu mazi, ntibapfuye.
Hawakufa wale watu. Wanachukua roho zao wanaziweka sehemu, wanachukua roho za mizimu
Bafata imitima yabo bagashira ahantu, bagafata imitima y'imizimu bakinjiza muri bo, bakinjiza no mu mashengero bakora ibikorwa.
wanaweka ndani, hiyo wanaingiza makanisani ifanye kazi, kwa sababu mizimu ni mtu aliyekufa zamani, ile roho, ile nafsi yake.
Kuko imizimu n'umuntu yapfuye kera, buriya bugingo bwiwe.
Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu nafikiri tulijifunza siku moja hiyo, binadamu ana sehemu tatu.
Amen. Twaravyize ivyo. Umwana w'umuntu afise ibice bitatu.
Sehemu tatu hizo, sehemu moja ni mwili, mtu akifa anazikwa.
Ivyo bice bitatu, igice kimwe ni umubiri. Iyo umuntu apfuye arahambwa.
Sehemu ya pili ni nafsi.
Igice cya kabiri n'ubugingo.
Mtu akiwa amekufa, ile nafsi yake Ibilisi anaichukua, anaitumia.
Iyo umuntu yapfuye buriya bugingo bwiwe, Satani arayifata akayikoresha.
Sehemu ya tatu ni roho, hiyo inaingia sehemu ya mateso, ya maunguzo, inaingia sehemu hiyo.
Icya gatatu ni mpwemu, iyo yinjira ahantu h'imibabaro, ahantu h'imibabaro.
Hivyo vyote vitatu haviendi sehemu moja, na ndivyo ilivyo kwa aliyeokoka pia.
Ivyo bitatu ntibija ahantu hamwe. Kandi niko bimeze ku bakijijwe.
Ikiwa umeokoka, umeokoka.
Nimba warakijijwe, warakijijwe.
Wengi unakutana mtu akisha kufa angali hapo sasa ashajienda zake mbinguni, hajaenda.
Iyo
haendi mbingu mpaka mmezika mwili.
Iyo umuntu yapfuye ntaduga ngo aje muri paradizo badahanze umubiri.
Wakati mko malaloni mnazika, jueni mko naye hapo.
Iyo muriko murahamba rero, menya ko muba muri kumwe nawe ngaho.
Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko muntahura.
Mnakuwa mko naye hapo hapo.
Muba muri kumwe ngaho.
Kama ni mwenda mbinguni, anakuwa yuko hapo, hakanyagi chini, yuko angani, ana malaika wanamlinda na wako na shangwe, wanafurahia, wanafurahia sana mnavyokuwa mumezika sasa nyinyi hapo.
Nimba ari uja mu ijuru, aba ari ngaho adakandagira hasi, ari hejuru, afise abamarayika bamuzigama kandi baranezerewe rwose, baranezerewe rwose. Mumaze guhamba mwebwe, mumaze guhamba, irya saha mumaze guhamba, mwamaze nawe acajanwa akajanwa mu paradizo.
Mkimaliza tu ile saa mnamaliza kuzika, mumeshafunika funika hapo, ananyanyuliwa anapelekwa juu mawinguni. Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko munahura.
Anapelekwa sasa juu kupumzika, lakini nafsi yake inabaki pale, inabaki sehemu hiyo hiyo.
Acajanwa kuruhuka, ariko ubugingo bwiwe isigara hariya, busigara hariya.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi ko mutahura.
Hata kama alianguka kafia kwenye mfereji, akafia wapi,
Naho ashobora kuba yaguye akagwira mu muferegi hariya nyene umubiri wiwe waboreye, niho ubugingo bwiwe buri, ariko umutima wiwe wagiye nimba ari uja mu ijuru.
pale pale mwili wake ulipoozea, nafsi yake iko pale, lakini roho yake imeenda kama ni mwenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kama sio mwenda mbinguni, sasa ni hivyo hivyo na hivi najigawa vitu sehemu tatu.
Imba atari uja mu ijuru, uko niko vyigabura ibice bitatu.
Sehemu moja ya mwili iko muudongo, sehemu ya pili nafsi inabaki hapa, inaenda sehemu ya pili nafsi inakwenda kwenye mateso, ibilisi anaichukua.
Umubiri uba uri mu ivu, ubugingo niyo Satani rero acafata.
Ndio pale ukisoma maandiko utaona wakati waligombania mwili wa Musa.
Uzobona cagiye bariko baragwanira umubiri wa Mose.
Sio kwamba ibilisi alitaka mwili, alitaka nafsi ya Musa, lakini kwa sababu alikuwa ni mteule haikuwezekana.
Si ukuvuga ngo Satani yashatse umubiri, yashaka ubugingo bwa Mose, ariko kubera yari uwatoranije ntivyashobotse.
Roho yake kama hakumaliza vizuri, ndio inakwenda kwenye moto wa mangojeo, inakuwa iko inateseka kule, ila nafsi yake
Umutima wiwe rero nimba umuntu atahejeje neza, ikija mu muriro w'irindiriro, ikaguma ngaho iriko irazigirizwa, ariko ubugingo bwiwe Satani acayifata, niwo wita umuzimu.
ibilisi anaichukua, ndio inaitwa mzimu. Sasa kwa sababu alishakufa, yuko anateseka kule, hii nafsi yake haina huruma.
Kubera yamaze gupfa, ariko arazigirizwa hariya, ubu bugingo bwiwe rero nta mbabazi aba afise.
Ibilisi anachukua sasa ile miili ya wale waliozama ndani ya maji, au waliopotea ndani ya ndege, au waliopotea hivi vikienyeji, au ilionekanika wamekufa, mkaona na damu zimemwaika, mwe mkaenda na kuzika, kumbe amefanywa kiini macho,
Satani acafata rero ya mibiri y'abariya bazamye bidubiye mu mazi, canke bakamanganye mu ndege, canke bakamanganye uku, canke babonetse ko bapfuye, mukabona ngo amaraso yasesetse, mukaja no guhamba, kumbe ni ibintu bakoze bababesha,
wamefanyia kiini macho, nafsi yake imechukuliwa.
ni ibintu ubugingo bwiwe buratwawe, batwaye ubwo bugingo.
Wanachukua sasa zile roho wanaziingiza za mizimu, watu waliyekufa ndani ya dhambi, wanachukua zile wanaziingiza ndani ya ile miili ambayo ilizama ndani ya maji na wako hai, au ndani ya bahari au popote pale duniani, wapi wapi, wanaingiza ule mzimu mle ndani, halafu wanatengeneza mwili vizuri.
Ziriya mpwemu rero z'ibikoko z'abantu bapfuye, bakazifata bagashira muri rya mibiri yibiye mu mazi kandi bari bazima, ahariho hose mu isi, bakinjira umuzimu muri uwo, bakaca bahingura umubiri neza.
Ndio maana unaweza ukatembea duniani ukasiona mtu ni kama anafanana na yule unayemfahamu.
Nico gituma ushobora kugenda mu isi ukabona umuntu ni nkaho asa n'uwuzi,
Mungu we anafanana na fulani.
asa na naka mw'isi ngo ni babiri babiri, bavuga ngo ni babiri babiri, menya ko umwe yari umwana w'umuntu uwundi ni jini.
Duniani wawili wawili kweli. Utasema ni wawili wawili, lakini kwa mmoja ni alikuwa binadamu, mwingine ni jini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na wanaweza hata wakawa wote wako duniani, wamechukua umbo hilo hilo.
Bashobora kuba bose bari no mu isi kandi basa bose.
Umemwona mmoja yuko Bujumbura, mwingine labda yuko sehemu nyingine au nchi nyingine, mpaka unasema anafanana fulani wa kwetu,
Umwe wamubonye Bujumbura, uwundi ari handi mu kindi gihugu. Ati arasa na naka w'iwacu, ariko afise ururimi rwiwe hariya.
lakini ana lugha yake nyingine kule. Kwa hiyo hayo yote ni mashetani wanafanya hivyo, ni ibilisi anafanya hivyo, ni hivyo anavyovifanya kwa malengo ya kuangamiza binadamu,
Ivyo byose rero ni ivy'abadayimoni bakora, ni Satani akora, agakora gutyo mu ntumbero yo gushaka guhonya abana b'abantu, ni uguhonya abana b'abantu.
ni kuangamiza binadamu. Sasa wale wadudu wanachukua ule ukali wa chui, ukali wa simba, wanatia ndani ya ile roho ile, anakuwa binadamu aina hiyo.
Bariya biriya bikoko bagafata ubukari bw'intare, bakinjiza muri rya mpwemu, akaba umwana w'umuntu ameze gutyo.
Unampata mwingine ni mvivu tu,
Ukabona uwundi N'umunebwe.
Mvivu tu.
N'umunebwe.
Hawezi kufanya chochote.
Nta na kimwe ashobora gukora.
Ni mvivu, mpe kazi yote hafanyi.
N'umunebwe. Muhe igikorwa cyose cyose akora, n'umunebwe.
Ukija kuchunguza, yamkini ndani mwake hata kutembea kwake ni kwa uvivu.
Uje gusuzuma, usange no kugenda kwiwe n'umunebwe.
Kumbe ana roho, wamemtia roho ya kobe.
Kumbe afite Bamushizemo impwemu y'ikinyamasyo.
Tuko pamoja? Wametia roho ya kobe ndani yake.
Bashizemo impwemu y'ikinyamasyo.
Wengine wametia yani roho ya kinyonga ndani.
Abandi bashizemo impwemu
Ya kinyonga.
Uruvuvu.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa wanavyotia ile roho ndani,
Uko bashizemo iyo mpwemu,
ndio namkuta mtu anakuwa kigeugeu.
ugasanga umuntu akaba ari umuntu akamerero, Agavuga gutya, uwundi munsi agahinduka gutya, uwundi munsi akavuga gutya, uyu munsi yarameze uku, ejo akaba gutya, ejo bundi yarameze uku, hirya ejo akamera.
Mara anaanza kusema hivi, mara anasema hivi. Mara anasema hivi, mara anasema hivi. Leo alikuwa hivi, kesho anakuwa vile. Kesho kutwa alikuwa hivi, mtondo anakuwa hivi. Maanake ana roho ya kinyonga ndani yake.
Afise impwemu y'uruvuvu, y'uruvuvovu, uruvoruvo,
Bwana Yesu atusaidie.
Kameleon.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kwa njia kama hiyo, sasa unakutana vile vidudu ni binadamu wanaoishi,
Muri ubwo buryo, ugasanga ivyo bikoko ni abana b'abantu babayeho, ni abana b'abantu bafise izo mpwemu.
ni binadamu wana zile roho. Ghafla anaweza kukukasirikia tu hivi, mpaka anakutazama na macho ni kama anaweza kukutaka kukula sasa hivi.
Arashobora kugushavurira gutya giturumbuka, akakuraba n'amaso ni nk'aho ashobora kukurya.
Kumbe ana roho ya chui ndani.
Kumbe afise impwemu y'intare muri we.
Kwa hiyo ziko roho tofauti tofauti,
Hari impwemu zitandukanye, hari impwemu zitandukanye, kandi izo zose ziriko zirahiga abakijijwe.
ziko roho tofauti, na hizo zote zinalenga walokole. Bwana Yesu akusaidie.
Mwami agufashe.
Sikia mlokole, sikia mlokole, nataka uelewe.
Umviriza wowe wakijijwe, umviriza, shaka kutahura.
Bwana Yesu anasema wote wawili watakuwa mwili mmoja,
Mwami Yesu aravuze ati ni bose bazoba umubiri umwe.
na Yesu huyo huyo ndo anasema sehemu, anakwambia nakuchukia kuachana.
Kandi Yesu aravuze na hari handi avuga ati aranka gutandukana.
Ndio maana kuwa makini, usicheze na maisha yako.
Nico gituma wiyubare, ntukinishe ubuzima bwawe.
Ukichagua kuoa, oa hakika vizuri, uwe makini, usikurupuki.
Niba wahisemo kurongora, urongore, wiyubare, ntupfe kujako gusa.
Ukiamua kuolewa, olewa kwa kuwa makini, kwa sababu ni mara moja tu.
Uhisemo kurongorwa, nube maso, wiyubare, kuko nivyo bigirwa rimwe.
Serikali itawaruhusu kuachana, lakini mbinguni hayo hamkuruhusiwa kuachana.
Leta ibarekuriye gutandukana, menya ko mu ijuru itarekura gutandukanya, muracari kurya nyene.
Bado mko vile vile. Huyu akioa, huyu akiolewa, wote wamefanya dhambi.
Uyu arongoye, urya akarongorwa, bose baba bakoze ivyaha.
Huyu akifanya hili wala lile, wote wamefanya dhambi.
Uyu akoze iki canke kiriya, bose baba bakoze icaha.
Ndio maana Bwana anasema katika Mika, anachukia kuachana.
Nico gituma muri Mika ati ntahimbagwa no gutandukana, no kwahukana.
Kama kuna kitu anachukia ni hicho. Ndio maana kuwa makini.
Nico gituma wiyubare, wihisemo, uhitemo nahari ugupfa uti nzopfa ariko nzopfana nawe.
Ukiamua, amua haswa. Hata kama ni kufa, nasema nitakufa, lakini nitakufa naye. Kama ni tabia mbaya alionayo, nitavumilia, nitaomba Yesu amuondolee nayo.
Nimba ari ingeso mbi afise, nzokwihangana nsenge Yesu ayimukurireko.
Sikia niwaambie siri nyingine.
Umva ndababwira irindi banga:
Usitamani kuachana na mke wako.
ntiwifuze kwahukana n'umugore wawe, ntiwifuze kwahukana n'umugabo wawe.
Usitamani kuachana na mume wako. Bwana anachukia kuachana.
Uhoraho aravyanka,
Ni machukizo mbele ya Bwana.
nibisesema kuhoraho.
Kama ana hatia, msitaki mbele za Bwana, halafu Bwana amchukue.
Niba afise ikibazo, murege kuhoraho, hanyuma Uhoraho amutware.
Lakini wewe ukiachana naye umefanya dhambi.
Ariko wowe utandukanye nawe uzoba uriko urakora icaha.
Msitaki kwa Bwana aliyemkupa.
Wewe gusa murege kuhoraho uwamuguhaye.
Tuko pamoja? Adamu alisema nini?
Adamu yavuze ati wa mugore wampaye, mbega nuko na wewe umugabo agukosheje murege kwa Yesu.
Yule mwanamke uliyenipa. Ni hivyo sio hivyo? Sasa na wewe mume akikukosesha, msitaki kwa Yesu. Mke akikukosesha, msitaki kwa Yesu.
Umugore agukosheje murege kwa Yesu.
Mwambie Yesu, tayari atanikosesha mbingu huyu mwanaume.
Mubwire Yesu ati raba ariko araba azombuza ijuru uyu mugabo, umugabo azombuza ijuru.
Huyu mume atanikosesha mbingu. Ni kweli ulimnipa, lakini kwa muda kadhaa.
Ego niwe wamumpaye, ariko mu gihe kanaka, none iki gihe kiraheze, mutware.
Huyu muda sasa umekwisha, mchukue.
Atafanya yeye, lakini wewe usiachani naye.
Uhoraho azobigukorera, ariko wewe ntumureke.
Usifanye dhambi hiyo, isikushiki hiyo.
Ntukore ico caha. Ico caha ntikigufate, nta juru uzoba ufise wowe ukora ivyo.
Hauna mbingu wewe unayefanya hivyo. Msitaki kwa Yesu.
Murege kwa Yesu.
Yesu angalia.
Yesu raba.
Je, Mungu wetu ni kiziwi?
Mbega Imana yacu ntiyumva?
Mungu wetu ni bubu?
Mbega Imana yacu ntivuga?
Mungu wetu haoni?
Mbega Imana yacu ntibibona?
Mungu wetu hasikii?
Mbega Imana yacu ntiyumva?
Mungu wetu hasemi?
Mbega Imana yacu ntivuga?
Anasema, anaona, anasikia kila kitu, anatembea, anatenda.
Aravuga, arabona, arumva ikintu cyose, arakora.
Eti mkono wake sio mfupi hata ashindwe kutenda.
Ati ukuboko kwiwe si kugufi ananirwe gukora.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo unachokiona hakipendezi, msitaki kwa Bwana.
Icyo ubona kitanezereye murege kuhoraho, naho yoba ari umwana wawe ukabona ariko arakora ibintu bitameze neza, biriko biratukisha izina rya Yesu, abandanije mubarire Yesu, ngirira imbabazi, mukize,
Hata mtoto wako unaona anafanya venye haiko vyenyewe, binaliaibisha jina la Yesu. Akiendelea, mwambie Yesu, nakuomba nisikilie huruma, mponye, muombee uponyaji.
mukize, musengere gukira.
Ukiendelea, ukiendelea hakubadilika, mwambie Yesu, kuliko aliaibisha jina lako, mtoe,
Abandanije, abandanije atahinduka, mubwire Yesu ahubwo yomara amazi izina ryawe, mutware, mutware.
mchukue. Bwana anamtoa mara moja.
Mwana akaca mutwara.
Je, unanielewa?
Mbega urantahuye?
Unanielewa?
Mbega urantahuye?
Bwana akamlilia Samuel, Samuel akamlilia Sauli, anamlilia Sauli.
Uhoraho Samweli yatakambiye kuhoraho yereka Sawuli, asengera Sawuli.
Bwana anamwangalia Samueli, anaambia Samuel, utamlilia mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa?
Uhoraho araraba Samweli ati Samweli, wowe uzoguma uriko uramuririra kugeza ryari jewe namwanse?
Hata umlilie nimsamehe, simsamehe, nilishamkataa.
Naho wovuga ndamubabarire, sindamubabarira, namaze kumwanga.
Badala yake simama, toka chini.
Ahubwo haguruka uve hasi.
Utapiga magoti unamlilia mpaka lini?
Uraguma upfukama kugeza ryari nanje namwanse?
Nami nishamkataa. Simama.
Haguruka.
Samueli akasimama, akaambia nenda katika nyumba ya Yese, nimejipatia mfalme mwingine kule.
Samueli arahaguruka ati genda mu nzu ya Yese, nironkeye umwami wundi,
Nimempata katika nyumba ya Yese atakayefanya mapenzi yangu yote.
naronse umwami mu nzu ya Yese azokora ubugombe bwanje bwose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Huyo ndiye Yesu tunayemwabudu.
Uwo ni we Yesu dusenga, uwo ni we Yesu akora ibitangaza, uwo ni we Yesu adukunda, uwo ni we Yesu akora ibitangaza.
Huyo ndiye Yesu mtenda miujiza. Huyo ndiye Yesu anayetupenda. Huyo ndiye Yesu mtenda miujiza. Jua wale majini sasa hivi usiyatafutii kuzimu, ile mizimu hii yenye mko mnaenda mnazika watu hawana Yesu leo.
Menya ko ariya majini ubu ntuyarondere ikuzimu, iriya mizimu muriko muragenda muhamba abantu batagira Yesu, batagira Yesu.
Wenye hawana Yesu leo, Ibilisi hana muda wa kupoteza.
Satani nta mwanya afise wo gutakaza.
Majini tayari yamekatwa katwa yote.
Amajini yarakaswe, barayakereye,
Yote yamekatwa katwa. Sasa amegeuza, anakwenda anachukua wale mizimu wale ambao mnazika mtu leo, mwe mnamzika, anachukua nafsi yake hapo hapo, hana muda wa kupoteza, anampeleka sehemu nyingine, wanamtengeneza,
none yahinduye, agenda afata iriya mizimu bariya muhamba umuntu uyu munsi mukamuhamba, agafata ubugingo bwe, nta mwanya afise bwo gutakaza, akamutwara ahandi, bakamuhingura,
wanamtia ndani mtoto mwingine anazaliwa. Ngoja kuanzia miaka michache iliyo mbele, mtaona binadamu wengine wa ajabu ajabu, wa ajabu ajabu, kama tumevyoambia
bakamushyira uwundi mwana. Rindira mu myaka iri imbere muzobona abandi bana b'abantu b'ibitangaza, b'ibitangaza, nk'uko twababwiye
ya kwamba ukiangalia leo watakuja vitu vya ajabu kesho.
yuko uravye uyu munsi bazokora ibintu bitangaje, mwebwe murazi amazina, naho jewe ntabizi amazina, ariko ejo bizoza ukabona ni icaremwe gifise ubwenge, kize mu rusengero kandi gisenge, naco kivuge ngo Yesu ashimwe.
Nyinyi mnavijua majina, hata kama sivijui majina, lakini kesho vitakuja. Unaona ni kiumbe kina elimu zaidi, kitakuja kanisani na cheo kitaabudu, tasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe usiyejua unamwona unasema ni binadamu, lakini mwenye macho ya kiroho anasema huyu ndani mna mzimu, mna mzimu ndani.
Ariko wowe utabizi ukabona ngo ni umwana w'umuntu, ariko ufise amaso y'impwemu abati uyu muri we harimo umuzimu, ati muri we harimo umuzimu.
Tutaabuduje na mizimu?
Twosenga gute n'imizimu?
Tutaabuduje na mizimu?
Twosenga gute n'imizimu?
Utakemea. Ndio maana vaeni nguvu za kiroho, maana ni nyakati za kutisha, hatuwezi lolote tena.
Urakankamira. Nicyo gituma mwambara inkomezi z'impwemu, kuko n'ibihe biteye ubwoba ntacyo dushoboye.
Yesu akuwezeshe, Yesu akusaidie, Yesu akutengeneze, akupe ufahamu wa upeo kama aliyompa Adam.
Yesu agushoboze, Yesu agufashe, Yesu aguhingure, aguhe ugutahura nk'uwo Yahaye Adamu.
Adamu akaangalia, yeye hakuona msaidizi katika wanyama.
Adamu araraba, we ntiyabonye umufasha mu bikoko.
Leo binadamu wanaenda kutafuta wasaidizi muwanyama.
Ariko uyu munsi abantu bararondera abafasha mu bikoko.
Binadamu anatafuta msaidizi kwenye vidudu.
Umwana w'umuntu akarondera umufasha mu bikoko.
Wengine anakutana nyoka ndo anakuwa mume wake aliyemdanganya Eva.
Abandi ugasanga inzoka niyo yabaye umugabo wiwe, iyo yabeshe Eva.
Adui aliyemdanganya Eva, yeye anamfanya ndoa mume wake.
Umwansi yabeshe Eva akamugira kuba umugabo wiwe.
Wengine anamuona nyoka aliyemdanganya Eva, anamgeuza kuwa mume wake au mke wake. Wewe je, utazini na nyoka mpaka lini?
Uwabeshe inzoka yabeshe kuba yabeshe Adamu ikamugira kuba umugore cyangwa umugabo.
Sikia wewe unayenisikia, wewe ambaye uko katika hali hiyo, badilika, mwambie Yesu, nimechoka,
Umviriza wowe uzosambana n'inzoka kugeza ryari? Umviriza wowe unyumviriza, bwira Yesu uti narushe, nshoboza ngira ubwenge burenze bungana n'ubwa Adamu.
nimechoka, niwezeshe niwe na ufahamu wa upeo kama wa Adamu. Adamu aliwaona wanyama, tena wa kwanza, hapana kama Hawa, sio kama Hawa ambao wameshakula kula nani, wameshakula kula vitu na nini, wenye hawajala chochote.
Adamu yabonye ibikoko kandi ibikoko vya mbere, hapana nk'ibi bimaze kurya abana b'abantu bitararya ikintu na kimwe.
Lakini Adamu akaona hakupata msaidizi katika hao.
Adamu arabona ntiyaronse umufasha muri ivyo.
Itakuwaje wewe upate msaidizi kwenye wanyama?
None vyogenda gute wowe uronke umufasha mu bikoko?
Itakuwaje wewe upate kisanamu iwe ndio mke wako, iwe ndio mume wako?
Vyogenda gute ufate igishushanyo ari igipopi kiba umugabo wawe cyangwa umugore wawe?
Leo mnavisikia storia, kesho mtaviona Burundi.
Uyu munsi muriko muravyumva nk'amakuru, ejo muzobibona mu Burundi, ibindi bizogurwa ahantu hatandukanye, ibindi muzobigura no mu Buyenzi, hariya mu Ruvumera mu isoko.
Vingine vitauzikana sehemu mbalimbali. Vingine mtavinunua Buyenzi hapa, Ruvumera vitakuwepo sokoni. Yaani mtu unakaa unasema, nimechoka na huyu mume, nimechoka na huyu mke, ngoja nikajinunulie zangu kisanamu nikae naye.
Je narushe n'uyu mugabo, narushe n'uyu mugore, reka nigurire igisanamu.
Unaamua muachane na mume, muachane na mke, unakwenda unanunua kisanamu, unaweka ndani ya nyumba.
Ugahitamo mutandukane n'umugore cyangwa n'umugabo, ukagenda ukagura igishushanyo ukagishiramo, kaba umugore igisanamu kirimo umuzimu muri cyo, ukamushyira mu nzu, umugore wawe ariko n'igishushanyo kirimo umuzimu.
Mume wako huyo, sanamu ambayo ina mzimu ndani yake, unamweka ndani ya nyumba. Mke wako huyo, lakini sanamu yenye kuwa na mzimu ndani, matokeo yake ni kukosa mbingu.
Inkurikizi ni ukubura ijuru.
Sikia nikwambie, Kristo yuwaja mapema.
Umviriza, Yesu araje, Yesu araje n'ingoga, Yesu araje vuba.
Yesu anakuja mapema. Sikia mlokole, mwambie Yesu nibadilishe, Yesu nisaidie, na Yesu atakusaidia.
Oh, mubwire Yesu mpindura, Yesu mfasha, na Yesu aragufasha.
Ukisikia hilo, Bwana akuwezeshe na akusaidie, akutengeneze, ukabadilike.
Niwavyumva ivyo, Mwami agushoboze, agufashe, aguhingure, uhinduke.
Amina.
Amen.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka.